Pishi hili limekamilishwa na mafuta halisia ya alizeti kutoka Halisi Sunflower Oils. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna kutengeneza chapati za utofauti kidogo. Hizi zitakuwa ni chapati za kuchambuka, chapati za kurasa, na leo itakuwa ni chapati za pembe nne, itakuwa sio za round, pembe nne. Kwa hiyo tuanze. Kama mnavyoona hapo awali nilionyesha mahitaji, lakini nitaonyesheni pia nikiwa nayaweka. Kama hivyo nimetumia vikombe viwili vya unga wa ngano, na hii ni all purpose flour ambayo nimeweka vikombe viwili, measuring cups mbili. Baada ya hapo nitaweka chumvi nusu kijiko cha chai. Mimi nachanganya chumvi na sukari kwenye chapati, na hapo tena ni nusu kijiko cha chai tena cha sukari. Nimechanganya chumvi pamoja na sukari, lakini kuna wengi wenu mnapendelea chumvi pekee yake ambao hamna shida, lakini unaweza ukajaribu pia ukaona ukajionea ladha yake. Baada ya hapo utachanganya chumvi pamoja na sukari pamoja na unga wa ngano, utachanganya vizuri, alafu tutaanza sasa kukanda na kutumia maji. Sitaweka mafuta sasa hivi kwenye recipe hii, ni ya utofauti kidogo, sitaweka mafuta, nitakanda na maji tu. Na nimetumia nusu kikombe cha maji, lakini nitakuwa naweka kidogo kidogo, naweka kidogo nachanganya, alafu tena unaangalia unaweka tena kidogo ili maji yasizidi. Baada ya hapo ukishachanganya vizuri hivyo, sasa hivi nitaanza kutumia mkono. Utakisha mkono wako, utasafisha mkono, utaanza kukanda kwa mkono kutengeneza donge ambalo liko vizuri. Ukishatengeneza, ukishapata donge lako hivi ambalo halina tinati, liko vizuri, kitakachofuata utafunikia. Utafunikia kwa muda wa dakika 45. Leo nimetumia muda mwingi kidogo kwa sababu chapati nipika alfajiri na kulikuwa kuna baridi, kwa hiyo nitumia muda. Unaweza kutumia mpaka lisali moja, inategemeana na hali ya hewa ya sehemu uliopo. Baada ya dakika 45 utafungua vizuri, utakutana na hilo donge kubwa. Kinachofuata utaligawa. Utaligawa katika vipande vidogodogo, yani vidonge vidogo vidogo. Mimi nimefanikiwa kupata vidonge vinne hapa, madonge manne, lakini inategemea na familia yako, unaweza ukapunguza kiasi pia ukafanya basita 8, lakini jitahidi iwe ni hizi even numbers, ambazo numbers zinaweza zikagawanyika kwa mbili, kwa sababu yani kama ni manne means tutatoa chapati mbili hivyo kwa njia ambayo tutatumia leo. Sawa, okay. Tuendelee. Kama mnavyoona hapo nitagawa, mimi nitapata manne kama hivyo. Na zilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ningeweza kupata 8. Kwa lakini tuendelee tu kwa sababu tunaziunganisha. Utatengeneza vidonge vyako vidogo vidogo, utaviweka hapo kwenye bakuli, utavifunikia baada hapo. Wakati unaendelea kuvitumia, hakikisha vimefunikwa ili visiote lile cover ligumu gumu kwa juu. Sasa tutaanza kusukuma. Utasukuma. Sasa hii unaisukuma sana, yani kama vile tunatengeneza manda. Kama ikikatika katika kama ikipasuka hivi vile vinanio vitobotobo kidogo, hamna shida. Ndio maana unatabidi unga uwe laini ili uweze kusukuma vizuri, yani vutike. Na hiyo nayopaka hapo ni samli, na hii sio samli ya ng'ombe, haya hii ni ya mimea. Unaweza kuulizia mimea. Kwa hiyo ukipata ng'ombe hamna shida, lakini ya mimea inakuwa nzuri zaidi na pia haina harufu. Kwa kama wewe harufu ya samli na kukera, tumia hiyo. Ukishapaka samli hiyo, unachukua unga wa ngano afu unanyunyuzia kwa juu kidogo tu. Inasaidia pia yani Chapati kuchambuka ama na kurasa, yani zisiungane sana. Hivyo baada hapo kama mnavyoona hapo natengeneza kama pembe nne, nafunga hivyo kipembe nne. Inakuwa kama hivyo. Unaipata ya kwanza hiyo unaiweka pembeni. Pia jitahidi unaweka sehemu hapo, unaweka sehemu ambayo unaweza kuifunikia pia, usiache wazi. Baada hapo nitaonyesha na hii nyingine, utapaka unga. Unga pia hapa tunapotumia ni kidogo, tutumie unga mwingi sana. Kidogo tutaweka tena kwa juu, afu utasukuma. Utaisukuma, utahakikisha umeisukuma vizuri na imekuwa kubwa zaidi, yani kwa sababu iwe ni nyembamba, ili zile ukurasa ziziwe vyembamba vyembamba, yani visiwe ni manene. Baada hapo utaweka na samli, unaweza ukaipata inakuwa kama ni inakuwa in solid form. Kwa hiyo unaweza kama siagi. Kwa hiyo unaweza ukaiyayusha, ukaweka maji ya moto chini, ukaweka kama kibakuli kwa ndani ya maji ya moto ikayayuka. Utapaka na ndio samli vizuri, afu utanyunyuzia ule unga wa ngano. Alafu utaifunga kama hivyo. Tengeneza pembe nne. Nimeshawahi kutumia recipe hii hapa na nikaonyesha chapati za kawaida ambazo zile za round. Nitawekeni link hapo juu kama utapenda kuiona. Pia nina playlist nzima ya recipe tofauti za kutengeneza chapati, nitawekeni kwenye description box hapo chini, na pia hapo juu unaweza kwenda ukafungua ukaona njia tofauti tofauti tu za kutengeneza chapati nzuri za kuchambuka, laini na rahisi. Utachagua tu wewe mwenyewe. Baada hapo zile mbili tayari, hii ni nyingizi, ile mbili nyingine, hii ni ya kwanza. Utaipakia tena hivyo hivyo samli. Alafu kumaliza hapo utanyunyuzia tena unga ngano. Baada ya hapo utachukua ile chapati ya kwanza, ile ya pembe nne ya kwanza uliokuwa umeshaifunga, utaweka katikati hapo. Hii round utajitahidi iwe kubwa zaidi, alafu utaifunga hivyo kwa pamoja kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Baada ukishafunga mpaka hapo, utachukua tena samli tena kidogo, utapaka kwa hapa juu. Hii ni njia rahisi nzuri kwa wale ambao mnashindwa round, unaweza ukajaribu hii njia, na usisahau ukijaribu, usisahau kunitag Instagram @Ika Malle. Pia kama umependa hili wazo, usisahau like, na ningependa kujua pia unapendelea kutumia njia gani katika kutengeneza chapati zako za kuchambuka. Baada hapo utafunga, itakuwa kama hivyo. Kama kawaida nitaiweka kwenye sinia pembeni, nitaifunikia. Hakikisha wakati wote unazifunikia ili zisikauke pale kwa juu, yani zisilete ule kama mpasuko pasuko wa kukauka kwa juu. Baada hapo ukishamaliza sasa, nimepata mbili kama hizo. Hivyo zinakuwa hivyo. Nitaanza sasa, nitaziweka pembeni, nianze kuanza na moja. Utaweka tena unga hapo chini kidogo, sehemu ambayo unasukumia, afu utasukuma. Utasukuma tu taratibu hivyo. Wakati wa kusukuma, saa nyingine inaweza ile shape ya pembe nne ikapotea, lakini unaweza ukajitahidi ku maintain it, hata ikipotea hamna shida, chapati zako zitatoka zimechambuka tu vizuri. Unaweza ukaendelea kufanya nyembamba vile unavyoweza, ama ukafanya nene kama hii niliyotengeneza mimi. Baada ya hapo sasa nitaweka chuma jikoni. Nitasubiri kipate moto, na moto ninaochomea mimi ni moto mdogo tu. Baada hapo nitaweka ile ya kwanza. By the way, kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe, pia usisahau kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Nitakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, na na upload videos kila wiki. Baada hapo umeona ikishakauka vizuri utageuza. Kama mnavyoona hayo hapo ni mafuta. Umeona kwa sababu ile samli na kwa kuna mafuta.
Ndio maana hata tukukandia na mafuta. Lakini baada hapo tutaanza kuchoma, na kama nilivyowaambia hapo awali tunatumia leo Halisi Sunflower Oil ambayo ni mafuta halisia ya mmea wa alizeti. Utaweka mafuta kijiko kimoja, utasambaza vizuri, utakuwa unageuza hivyo vizuri, moto wako ukiwa sio mkali sana. Umeona, utakuwa unageuza, unaendelea kusambaza hivyo vizuri. Unaweza ukatumia kijiko, unaweza ukatumia kitambaa kisafi cha jikoni, unaweza ukatumia tissue ama kitchen towel. Moto mdogo, especially kama chapati ni nene, ili iweze kuiva vizuri kwa ndani. Shafika hapo utaona chapati itapata rangi nzuri, na kama mnavyoona hiyo rangi nzuri ya golden brown, utaitoa utaiweka pembeni. Baada hapo utaendelea kwa nyingine hiyo ya pili. Vile vile nimesafisha chuma vizuri, nimekifuta vizuri, afu nikaeka chapati hivyo. Utageuza vizuri, usiofu, utaona mafuta mafuta kidogo kwa sababu tumetumia mafuta, samli ni mafuta. Baada hapo mjanja ataingia Halisi Sunflower Oil, utachomea chapati yako vizuri, mafuta ya mimea halisia kabisa ya alizeti. Baada hapo chapati yako kishapata tena rangi nzuri ya golden brown, hivyo imeiva vizuri. Moto uwe ni mdogo wakati wa kuchoma na uwe jikoni. Nitakata hapo kama mnavyoona, muweze kuona kwa ndani jinsi chapati ilivyochambuka vizuri na ilivyoiva vizuri. Umeona? Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii, umependa idea hii, usisahau kulike na ni support pia. Kama kawaida, tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.